Fahamu kwamba ni kifaa cha kishujaa, kina jina la siri, sitolisema, ataelezwa mwana husika, lakini kwa haraka tuite ni sword spear.
Hicho Kiingereza sasa.
Upanga mkuki kwa Kiswahili. Una uwezo wa aina yake, una ngozi za aina yake, ulikuwa una mpini wake, una ngozi ya chui, ulikuwa una mkanda walichosema ni wadubu.
Okay, sasa tumekuona nacho. Hichi ni kifaa umesema ni kifaa ambacho kinatumika na mtu ambaye mpenda haki, ambaye hana dhulma.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tumekuona nacho unatembea nacho kwenye kampeni.
Ndiyo.
Watu wamekuwa wakijiuliza sasa kwenye kampeni hichi kilikuwa kingefanya kazi gani, ama ulikuwa unategemea kufanyia kazi gani katika ulinzi ambao ulikuwa ukidumisha pale katika hizo kampeni? Ulikuwa
Hii ni kazi ya kalamu
ni kuandika
na kazi ya panga, kumkata nani?
kukata, Adui.
Basi adui sio rafiki, na adui huwezi kumpa maji ya kunywa akanywa. Kwa hiyo nilipewa kazi ya ulinzi, niliwajibika kulinda kwa mikono yangu, lakini hatua za mwisho niliona nichukue kifaa hichi, lakini sio cha hatari sana kama ulinzi ambao unaofanyika kwa watu wanaoshika bunduki mbele ya viongozi na nini. Hazijawahi kuulizwa sana. It means kwamba hakuna nguvu ya asili katika vitu vile.
Si kawaida kifaa kama hiki ambacho kina sura ya ajabu, kina sura ambayo si ya kawaida, kupita nacho katika sehemu mbalimbali ambazo pengine hawaruhusu kupita na silaha.
Ndio.
Hii umewezaje kupita nayo na changamoto gani ambazo umekutana nazo pindi mpokuwa mkienda katika sehemu zile, kwa Kiingereza tunasema sensitive, sehemu zile ambazo pengine kama airport, pengine kama kwenye maofisi?
Sababu tu ni ndogo sana. Hiki ni kitu cha jadi, wenye jadi wanakilinda. Kingekuwa cha kihuni, serikali ingekizuia, na kingekuwa ndani yake kina hatia ya dhuluma, kingeshikiliwa. Kwa kuwa mimi mwenyewe ni mtu wa haki moja kwa moja na maisha yangu yanajulikana, ila kwenye haki yangu huwa natetea kwa kweli kweli kabisa. Na serikali ya Kahama inajua, na hata Waziri Mkuu Majaliwa anafahamu, kwa kuwa niliwahi kumpigia kelele ya kudai haki yangu dhidi ya wakurugenzi wa Kahama katika kudai haki zangu, si kwa utashi wangu, ni kwa utashi wa wahusika waliovitafuta, na si kwamba siwezi kutafuta, ni mtu mzima na ni jasiri wa kutafuta, lakini waliovitunza walivitunza kwa watoto wao, kwa ajili ya wajukuu wao na vitukuu wao, vilipaswa kulindwa. Ndugu zangu wengine wamekufa, wengine wamefanywa vibaya, nimebaki pekee na dada zangu wawili wanaoniangalia mimi na maanko zangu wanaoniangalia mimi. Na yako maneno baba alisema kwangu, na ndiye aliniambia, babu alinisema na mimi sikuwahi kumuona babu. Na mama yangu sikuweza kukaa naye, lakini mama yangu kwa historia alijaribu kutoa mimba ya ujauzito wangu mara 4 akafeli. Aliniomba msamaha mwaka 97 tukiwa watu wawili tu, bila kuwepo ndugu yangu mwingine. Naongea ukweli. Lakini mzee pia wakati yuko mahututi, nilikuwa nimekwenda kwenye mashindano mahali, nikawa nimerudi akiwa kwenye chumba. Ndugu zangu walikuwa wanajua kwamba hainuki kitandani, na nilipotaka kuingia walikuwa wananizuia, na alikuwepo mkubwa alinipiga nisiingie kwenye chumba kumuona mzee, lakini nilipenya. Tulipofika Mzee alifanya tendo ambalo nililiona mimi tu, na sasa ndugu zangu wanaamini kwa hizo ishara, na ndio unavyoniona.
Kukitumia kifaa hicho umepata maarifa wapi?
Mimi ni mtaalamu wa martial art na mimi ni mkufunzi wa martial art. Pia mimi ni mpiganaji wa michezo ya kickboxing. Nimekuwa na mixed fighter. Nimekuwa ni mkongwe wa wapiganaji hapa Dar es Salaam. Wapiganaji wote wa kickboxing kina Hamisi Mwakinyo, tutuzungumzie mdogo wake Hasani, huyo alikuwa anabeba tu nguo za kaka yake anakuja kuona shughuli tunayofanya. Ya, na vyombo vya habari vingi vilikuwa vikini interview ya, kwa wakati huo, na wengi walikuwa wakitembelea kwenye vyuo ambavyo tunafanya. Yeah.
Okay, sasa turudi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ndio ulikuwa ukizunguka naye katika kampeni mbalimbali, na naamini katika sehemu nyingi ambazo alikuwa akienda basi na wewe ulikuwepo. Sina hakika kama mlishawahi kusafiri pamoja kwenda pengine nje ya nchi. Mlikutana vipi?
Mwenyezi Mungu ana sababu zake na Mwenyezi Mungu ana njia zake. Tundu Lissu ana kijana wake maarufu kwa jina la Simon, lakini jina lake ni Adam Muhammad. Nilipokuwa mkufunzi wa martial art, Adam alikuwa akinihitaji nimfundishe muda mrefu, nikawa nakataa takribani miezi miwili mitatu, lakini baadaye nilianza kumfundisha. Wakati huo alikuwa ni mtumishi wa kawaida tu kabla hajawa dereva wa mheshimiwa, na wakati huo nyumba kubwa ya mheshimiwa ilikuwa haijajengwa. Tulipoanza kumfundisha Adam alikwenda ana perform vizuri, na alipokuwa anaendelea, ilipofika mwaka 2006 5 na 6, nilimuona Mheshimiwa Tundu Lissu akija kwenye chuo changu kujiunga kama mwanafunzi wa martial art. Ndipo tulipoanza kufahamiana hapo. Kwa hiyo alikuwa anakuja anafanya mazoezi ya martial art, anakwenda. Hivyo ndo tulianza kufahamiana kwa kupitia sasa Adam Muhammad. Lakini ndani yake sikujua kama kuna lingine kwamba Tundu Lissu alikuwa ni amesoma darasa moja na ndugu yangu mimi, kaka yangu mimi ambaye ni mtoto wa mama mdogo, wakiwa darasa moja. Yeah. Na ambao walijikuta wao ni marafiki wakubwa mpaka ukubwani. Lakini haikuwa rahisi kwa wao kuniunganisha na mimi nikakutana naye kwa njia nyingine. Kwa hiyo tulifahamiana kwa njia hiyo.
Unadhani Tundu Lissu naye yupo vizuri kwenye mambo ya martial art?
Self defense ni self defense is like a Putin, Vladimir Putin. Ulinzi wa kwanza uwe nao kabla ya mlinzi wa kwako. Yeah. Nawezaje kuutumia mwili wangu kabla ya kuomba msaada kwenye jiwe, kwenye kisu, kwenye bunduki, kwa mtu binafsi, kwa mbwa? Huo ndio ulinzi tunaouona. Lakini ulinzi wa kwanza unakuwa nao mwenyewe. Yanaweza yakawa ni maneno, macho yako, sura yako na matendo yako. Kimoja katika hivyo vina uwezo wa kukulinda. Hivyo ndio iko.
Kwa sasa kwa kifupi ni kwamba tunazungumza na mwalimu wa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye amemfundisha hiyo unaozungumza ni self defense.
Hakika. Ndio. Ndio.
Labda katika mizunguko yenu mkiwa pamoja, mlishawahi kusafiri naye kwenda nje ya nchi ukiwa kama mlinzi?
Sijawahi kwenda naye nje ya nchi.
Wakati naanza kuzungumza mwanzo nilikutambulisha kama bodyguard wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini wewe unajitafsiri vipi ama unavyofanya kazi na Tundu Lissu, unafanya naye kama nani?
Nafanya naye kama the special man, mtu aliyekuwa madhubuti kutetea harakati. Na watu wawili hufanana kwa misimamo, hamwezi kutembea pamoja kama msipopatana. Kama kuna mahali Tundu Lissu angekuwa anakuwa muongo, nisingefuatana naye. Lakini kama anakuwa ni mkweli, tumefuatana. Sio kwamba wengine Siwapendi ila hawafanani, na sio kwamba hawastahili, ila kipimo kionyeshe.
Labda kwa upande wako, Changamoto gani ambazo umekutana nazo hasa katika wakati ambao mmekuwa mkiwa pamoja, wewe ukisimamia swala zima la ulinzi wake?
Ndio. Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Kuna mambo ya kikundi, changamoto kama yanayokukuta hata wewe kazini. Ukweli ni kwamba nilikuwa silali usingizi, na yeye ni shahidi, na hata yeye alikuwa halali. Ukifungua tu chumba chake utakuta kashaamka na kuangalia. Yeah. Mara chache sana kumkuta amepitiwa usingizi. Zilikuwepo changamoto, hasa kuna maeneo ambayo nilikuwa nikiyahisi hatarishi, halafu mnapita salama. Hizo ndio zilikuwa changamoto. Kuna siku nilimuita, tuko wawili, mimi ni huwa nina tabia hizo. Niliona kuna hali fulani ambazo sikuzielewa, nikahisi huenda na yeye anazibariki, ili niachie kazi. Katikati ya kampeni, tukiwa Karagwe, nilimfuata nikamwambia naomba tuongee wawili. Nikamuuliza, una mashaka na mimi na kuna mahali nimekosea? Bosi alinijibu jibu ambalo nipo mpaka leo, na akanifundisha kwa vitabu alivyowahi kuvisoma juu ya mambo ya walinzi na fitina zao dhidi ya kuwa na viongozi. Si mimi leo niliyeomba mnifanyie interview, huo ni ukweli, bali ni Mungu aliyewafanya katika wote. Kuna sababu labda mmeiona zaidi labda ya hiki kitu. Naipenda kazi yangu na napenda zaidi ya hii. Natamani kutimiza ndoto zangu za kuwa mlinzi bora duniani na mwalimu bora duniani, kama nilivyowahi kuwa mpiganaji bora nchini, ambaye na mimi nilipitia misukosuko hiyo hiyo, na tukawa tunalalamika kwenye TV. Tumelalamika katika njia ambazo sasa Mwakinyo mdogo ndio anaishi, lakini kaka zake tulizisema, na vyombo vya habari ni mashahidi, na waliokuwa wanayatenda haya na wao ni mashahidi. Kilichokuwa kinawasumbua ni wivu tu. Niliwaomba na niliwaeleza, wivu huu mumfanyie Mwenyezi Mungu, ndiye aliyefanya nikawepo.
Kwa tukielekea mwishoni, unalinda, wewe ni bodyguard kama ulivyosema, na unalisha familia yako inaishi, unasomesha na kazi hizo kwa Sasa tunahitaji kufahamu sasa, kama mtu mwingine akikuhitaji ama watu wengine wakikuhitaji, huwa unafanyaje kazi nao?
Tena shule nzuri tu. Naangalia na level ya mtu na hitaji la mtu. Ninazo shughuli zingine nazofanya, lakini iko kazi ninayoipenda. Kama sijavaa gwanda zao za jeshi, mimi ni private soldier from God. Na wao naamini wanajua hicho na wanaona kama mlivyoona, na lazima kuna tofauti mnaiona. Sio yangu mimi, ni Mwenyezi Mungu, ila wako watu walizuia isiwe. Kwa hiyo atakaponihitaji mtu kwa kazi njema yenye maadili ya haki, pasi na dhuluma, pasi na kumsingizia mtu, tukapatana, nitamlinda. Na endapo bosi wangu akirudi akihitaji tuendeleze mkataba, nitamlinda, na hata kama akibadili mawazo sitomchukia, kwa sababu kipenda roho.